Oi. Bunge ya Githurai oye!
Oye!
DCP!
Sikiza ground.
DCP!
Sikiza ground.
Yeah, mimi kwa majina naitwa Patrick Mule aka Bulldozer. Mimi nasimama hapa kama kijana mzalendo wa Kenya kukemea ile vitendo nimeona imetokea katika nchi letu la Kenya tukufu, nchi ambayo tunaliheshimu, nchi ambayo tumesaliwa sisi kama wazalendo wa Kenya. Mimi nasimama kwa kidete kupiga hizo vitendo nimeona leo. Nimeona gavana Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, leo amefahamiwa katika boma lake mbele ya bibi yake na watoto wake, akatumiwa maafisa kuja kumuarrest ati kwa visingizio kwamba ati yeye ako na kashifa ya ufisadi katika kaunti lake ya Trans Nzoia. Na mimi niko na maswali mimi nauliza, kwa nini hii vita ya ufisadi iko so selective to the opposition side, la wale wanaunga mkono serikali wao kaunti zao wenye wameiba pesa hatuoni wakishikwa? Kwa sababu tumeona huu gavana wa Nandi anaitwa Sang. Sang juzi alikuwa na trade all over in the public domain, ikiwa kwamba kaunti ya Nandi imepoteza pesa za umma kwa njia ya ufisadi, na ikakuwa ni something publicized to the media, all the media houses zika publicize the county of Nandi iko na pesa ambayo imepotea katika uongozi wake Sang. Mbona huyo Sang huyo hajashikwa? Mbona hajashikwa na hiyo kashfa ya ufisadi? Nataka kuambia afisa wa EACC, msione wa Kenya sisi ni wajinga. Hakuna Mkenya wote anasupport ufisadi, ni sawa, lakini sikuwa hii vita ya ufisadi imeichukua kama kind of a witch hunt ya kuweza ku intimidate the opposition side. Kama ni vita ya ufisadi, we want to see it being very fair in both political sides. Kama hao close allies wa Ruto wanaiba pesa za umma za county, hata Ruto mwenyewe tunajua yeye ni mwizi, kwa sababu alitrade dunia mzima akiwa number 2, the second president corrupt in the world. Mbona yeye hajapelekwa mahali? Kwani yeye ako above the law? Nobody is immune to the law. The law cuts across both or everyone. We don't care whether you are president, we don't care whether you are governor, whether you are MCA, whether you are who. We don't care. Kama ni vita za ufisadi, we want to see it very fair. Tumeanza mara mingi sana hawa afisa wa EACC wanashinda wakitishatishia askari wa barabarani hawa wa traffic. Lakini those big fishes hao, ma big fish, hao ma dolphin wako huko juu. Wakati wanatupora pesa zetu za umma hapa, tunaona hakuna sheria yote inachukuliwa. Sasa nasema hivi, Natembeya must be released with an immediate effect. Natembeya must be released. Kijana ya Mulembe, Natembeya must be released with an immediate effect. Hatutaki hiyo siasa ya baradhuli, siasa ya upuzi, siasa ya kuweka watu fitina. Hiyo tumekemea katika nchi letu la Kenya, taifa la Kenya. Hata hii maneno mnashinda kutuambia hapa, sijui ati fitisha fitisha kutuambia hapa ati sijui term mbili. Term mbili utatoa wapi? Wewe mwenyewe umeiba nchi. Nchi ni imesimama, hakuna kitu ina run, uchumi unasorota. Utatoa kura wapi bwana? Mtatoa kura wapi wewe William Samoei Ruto and your team? You people, you are going home. And I'm saying this, one term movement is an unstoppable movement. Wakenya oye! Wakenya oye! Bunge la Githurai oye! Mimi nakemea kana kwamba hakuna uongozi wa UDA tena in the next coming election. We are going to have new faces in the leadership, people who understand the rule of law, people who understand what Kenyans needs, people who can understand, the leaders who can understand the fate and the plight of Kenyans, and they put in their hand na watumie resources zetu vizuri waweze kutufanyia what we call a transformative empowerment for the country. Na mimi nataka kuingia katika hii mada ingine ya Tanzania. Huyu mwanamke anaitwa Samia Suluhu. Wewe Samia Suluhu, wewe mwanamke, wewe Samia Suluhu, wewe the Tanzanian president, I want to give you a very stern warning. Hii nchi yako ya Tanzania hii, pesa yako kwanza wewe, shilingi yangu ya Kenya moja hivi mimi nanunua napewa maelfu sijui 700, nabeba kwa mfuko wangu kama karatasi ya gazeti ya kufunga sigara, naenda kununua mkate. Nchi ya Tanzania nini unaturingia nayo hapa Tanzania? Iko na nini hapa Kenya inatusaidia hapa? Hamna. Ni ile tu tunakaa na nyinyi na heshima ile ya udugu hapa juu ni majirani zetu hapa, lakini hii heshima ndogo ndogo mmeanza ati viongozi wetu wa Kenya wakiingia nchi yenu mnaanza kuwabeba kama makanga wa matatu. Na let me tell you wewe Suluhu, Martha Karua si mwanamke wa level yako. She's a senior counsel. Hata wewe mwenyewe uelewi sheria. Wewe ni kiongozi wa nchi, lakini hata sheria ukiweka hapa na Martha Karua hapa one on one, mwende kwa argument kwa court, hakuna kitu utamweza. Juu kwanza Watanzania mjui kizungu.
Hamjui Kizungu bwana. Hii Kiswahili yenu bwana. Kiswahili kwa lugha ya sheria hakuna mahali na pia. People who can become litigants, they must use the English language. Lakini wewe unajifanya hata wewe ni president mwanamke, the first woman to arrest opposition leader. Kitu haijai happen katika Republic ya Tanzania. It never happened. Ati wewe unaenda kufunga Tundu Lissu, opposition leader, alafu unatishia Martha Karua, his advocates kwenda kumtetea kwa koti. Na mnatuambia hapa tuko jumuiya ya Afrika Mashariki. Hiyo jumuiya ya Afrika Mashariki tuna want to say it is supposed to be abandoned. Kila nchi ikae kwao basi. Kila mtoto achezee kwa mlango yao sasa. Tukienda hivyo kila mtoto achezee kwa mlango. Hata Watanzania wanakuja kutuuzia machungwa hapa Muthurwa na sijui Gikomba hapa. Yes, wanachukua kazi zetu kama Wakenya, sisi tunanyamaza. Tunakaa naona ile heshima, lakini mahali mmeanza kufika sasa, hii kidonda mmeanza kuguza, wache iamuke sasa. Kila mtu achezee kwa mlango yao sasa. Na I support Kenyans who stood today wakaenda kwa embassy ya Tanzania kuambia kwamba hatutaki uhusiano wao na sisi kama Wakenya. Kama ni Kenya, si Wakenya tunajitosheleza bwana. Si Wakenya ni wachapakazi. Wakenya tunalipanga ushuru, tunajua kujipanga bwana. We don't need Tanzania anymore. Kwa Tanzania kaeni huko na pesa ya magazeti huko. Na mkae kama Museveni huko. Hata Museveni ameshindwa na sisi, sio nyinyi. Museveni ameshindwa kupiganisha watu hapa Migingo. Hiyo vita alishindwa bwana. Alishindwa bwana. Kenya si kinji ya kuchezea ujinga mnatuletea hapa. Naambia Watanzania hivi, mkalishe ujinga kwenu. Mkalishe ujinga huko kwenu Tanzania. Sisi wa Kenya tunajitosheleza. We don't need you any support. Na nasema hivi, Tundu Lissu must be released with an immediate effect. Kila Mkenya, kila kiongozi ako na haki ya kuongea. Asanteni sana, mimi nafika hapo na nasema Rigathi Gachagua asiguzwe. Rigathi Gachagua akiguzwa, haki ya Mungu akwambia ukweli, siasa tutaanza saa hii sasa. Mkianza hivyo mnaanza, tutaanza siasa mapema. Waje hiyo kazi ikae. Na mimi naambia Wakenya nawapenda. Mimi Bulldozer nasema Kenya isonge mbele, na wananchi, vijana wenzangu, mchukue kura. Mjiandikishe kama wapiga kura. Kama una kitambulisho ufikishe miaka 18, enda kwa Huduma Center. Enda uchukue kitambulisho. Jiandikishe kama mpiga kura, kama ni Gen Z ama millennial. Tukifika 2027 hapo ni kumundu kumundu. Ni kumundu kumundu. Asanteni sana, next speaker. I hand over to the next speaker. Thank you so.